Wako wafanyabiashara hapa, wengine mnatusikiliza kwenye magorofa, mnasema sisi tuko na nyie, lakini tunaogopa kujionyesha. Ni bora mjionyeshe kundi liwe kubwa, maana nyie ni maskini watarajiwa. Uchumi ukiharibika na nyie vitu vyenu vitaharibika. Leo hawana pesa kwenda kununua vitu nyumbani. Mheshimiwa, pigeni kelele bana, hakuna dola na mna mikopo benki, huwezi kufanya transaction, benki inasubiri rejesho, utafilisika. Wewe ambaye leo unakopa kazi hii, unasema unanunua mashamba, unanunua mali, unavihifadhi kwa ajili ya watoto wako, watoto wako watanyang'anywa kwa sababu taifa litakuwa na wakora, watu wasiojua haki, hawataona aibu kufanya kitu chochote. Mbowe baba yake ni mpigania uhuru, alinyang'anywa Bilicanas. Yoyote kati yenu anayefikiri wajibu wa kupigania haki haumuhusu, utamuhusu kwa namna sana. Ukiona wajibu huo au kuhusu kwenye biashara zako, utampeleka mke wako hospitali, atakutana na daktari ambaye alifanya mtihani wa kununua, badala ya kupasua tumbo atapasua moyo, tutazika. Kila mtu atalipa, kila mtu atalipa. Ukisema masuala yake hayakuhusu, tampeleka mtoto wako shule za kata, anaenda kukua. Hakuna mtoto anasoma shule ya kata anasoma elimu, ni kukua. Mimi watoto wangu hawakupita huko. Mheshimiwa Lema sio mzalendo, ni mzalendo lakini sio bora. Na hiyo elimu.